Umefanyaje mguu bwana? Mbona kaa unauburuza?
Yeah.
Eh?
Mguu nimeungua.
Umeungua?
Yeah.
Na nini?
Maji ya moto.
Ebana, msanii wa hip hop kutokea hapa nyumbani Tanzania, Chidi Benz King Kong Chuma ameonekana jijini Arusha kwenye kanisa la baba yake marehemu Nisha siku ya jana ambapo alienda kufanyiwa maombi. Video zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Chidi Benz akiwa madhabahuni pale kwa mchungaji au Nabii GEORDEV ambaye ni maarufu kwa jijini Arusha kwa kazi yake ambayo amekuwa akiifanya. By the way, yeye ni mchungaji mkubwa sana. Nikisema mchungaji mkubwa sana kwa hapa Tanzania, na amejibebea umaarufu kwa kazi ambayo anaifanya. Na by the way, kama ulikuwa hufahamu, Nabii GEORDEV akiwa anatoka na msafara wake, unaweza ukasema huyu ni rais anapita. Hii ni kutokana na ulinzi ambao mchungaji huyu amekuwa akitembea nao. Naweza nikasema yeye ni mmoja ya wachungaji wanaolindwa zaidi barani Afrika. Kwa mimi ambaye nipata nafasi ya kutazama msafara wake, lakini pia kwa mimi ambaye pia nipata nafasi ya kutembelea kanisa lake, nimepata nafasi ya kuona vitu vingi sana ambavyo mchungaji huyu GEORDEV anavifanya kanisani kwake, lakini pia ana waumini wengi sana pale kanisani kwake. Tukiachana na hayo, kuna wasanii wengi sana wa hapa nyumbani Tanzania tayari wameshatembelea kwenye kanisa hilo. Nakumbuka vizuri wasanii kadhaa ambao tayari wamekwisha kutembelea ni kuna Shamsa Ford, wakina Mkali Wenu. Nakumbuka hadi Mkali Wenu alipewa zawadi ya gari na mchungaji GEORDEV. Lakini pia mchungaji GEORDEV amejibebea umaarufu, na naamini pia wasanii wengi ambao wamekuwa wakienda pale, watu wa mitandaoni sasa wanasema wasanii wengi ambao wamekuwa wakienda kwa mchungaji GEORDEV wanaenda pale kwa ajili ya kupewa pesa, kwa ajili ya kutaka pesa, kwa sababu mchungaji GEORDEV mfano wasanii wakienda huaga anawapa vibunda, yani anawapa pesa. Labda kwa safari, mwenyewe anasema pole kwa safari, mfano Shamsa Ford, lakini pia na wasanii wengine walienda pale wakapewa pesa. Anawapa tu ile kama pole na safari, karibuni Arusha, unajua na vitu kama hivyo. Sijawahi kujua zile pesa ni za nini, lakini ni za uchovu wa safari na vitu vingine labda ambavyo sisi wengine hatuvijui. Sasa siku ya jana msanii Chidi Benz alikuwa kanisani hapo kwa mchungaji GEORDEV, na klipu zilianza kutrendi sana siku ya jana, lakini pia hata leo asubuhi. Na alipofika pale kwenye madhabahu, mchungaji GEORDEV anamkumbuka, akamwambia, wewe ni Chidi Benz, nimeanza kukufuatilia toka mwaka 2008 kama sijakosea sana. Lakini pia Chidi Benz akamwambia kuwa mwaka huo mimi ndo mwaka ambao nimepata tuzo yangu ya kwanza ya msanii bora wa hip hop. You understand? Lakini pia Chidi Benz akamkumbusha kuwa mimi na mtoto wako, marehemu mtoto wako Nisha, tulikuwa ni marafiki, lakini pia Nisha alitamani tufanye kazi kwa pamoja, kitu ambacho ilishindikana nadhani kwa ubize wa kila mmoja wao kwa kipindi hicho. Lakini pia mchungaji GEORDEV akamuuliza, vipi mguu, mbona kama unachechemea? Chidi Benz akasema kuwa niliungua na maji ya moto. Na of course hata director ambaye amefanya kazi na Chidi Benz kwenye wimbo wa Roma alisema Chidi Benz amekuja ikiwa na kidonda mguuni location. Kwa hiyo nadhani kidonda kile according na Chidi alivyosema ni kwamba aliumia au aliungua na maji ya moto. Basi ikaendelea hivyo pale madhabahuni, mchungaji GEORDEV akamkaribisha Arusha, lakini pia kama kawaida akatoa kibunda pale, pesa akampa Chidi Benz kwa kumkaribisha Arusha, na baadaye akamuombea kwa sababu mchungaji GEORDEV alimuuliza, mbona kama nyota yako imefifia, imepoa, kuna watu wanaichezea, basi njoni kuombee ili nyota yako irudi kwenye ile nafasi ambayo ilikuwepo. Basi sawa, Chidi Benz akainamisha kichwa, mchungaji GEORDEV akamuombea ili nyota yake iweze kurudi pale ambapo ilipokuwa. Kama huna imani huwezi kuelewa vitu hivi. Basi mara baada ya Chidi Benz kuombea pale, mchungaji GEORDEV akamruhusu aende akakae na mambo mengine yaendelee. Sasa mimi narudi kwako wewe Mtanzania ambaye unanisikiliza hapa sasa hivi. Do you think ni kweli kuwa Chidi Benz nyota yake ilichezewa au bado inachezewa na ndio maana afanye vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, au unadhani ni yeye tu kufanya vile vitu ambavyo si sahihi ambavyo vinapelekea yeye kutoku Kurudi kwenye game kwa kasi ile ambayo aliwahi kuwa nayo hapo zamani? What do you think about CHID BENZ? Lakini pia unafikiri pia kwa maombezi ambayo amepewa na mchungaji GEORDEV yanaweza yakamrudisha kwenye ramani? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa nicktozy. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya PMTV na kutufollow kupitia page zetu za Facebook, Instagram na Twitter ukiandika tu PMTV Tanzania. Until next.